Wanatumia vilevi na pombe kupita kiasi akiwa na changamoto. Sio kila mtu anaenda baa anafurahia. Wengine tuna matatizo, tunatafuta relief and we think kutumia vilevi ndio kupata suluhu. Pombe au kilevi chochote ni suluhu ya muda mfupi. Kile kilevi kikiisha, shida yako iko pale pale, inahitaji msaada. Na ndio maana nikasema tiba kubwa ni kuzungumza. Njoo tuzungumze, usifanye maamuzi hatarishi. Mwingine anaweza kuambia nasikia vitu, nasikia watu wananiongelesha, naona wadudu sio wananitembea. Anaona au kusikia vitu ambavyo sisi wengine hatuvioni wala hatusikii. Hivyo tayari ni vitu vina communicate kwamba huyu mtu ana shida na anahitaji msaada. Halo? Nimekujibu au nimejaribu? Ya maumbile. Alitaka kujua maumbile yanaathiri vipi akili zetu. Kuna watu vile mimi huwa nawaambia nitaanza hivi, vile tulivyoumbwa, sawa eh? Vile tumeumbwa kwa mfano na sura ya nani? Ya Mungu. Lakini kuna watu haturiziki. Mbona dada alivyo na jicho? Kuna mwingine analitaka, anaenda anaongezea kope ili angalau akigeuze hivi lifanane na huyu mrembo. Tupo hatupo? Kuna wengine tulitengenezwa siku ya kazi au tuliwahi kukaa. Sijui kama unanielewa. Na wenzetu waliotengenezwa Jumapili wana sub document, wana extra. Sio mnanielewa? Yaani wameumbika, mdada amejaa. Alafu mimi Madam Rufina niliwahi kukaa. Ni watu wawili tofauti. Sasa mwingine anakimbilia vigodoro, mwingine anaamua kabisa na senti yake milioni 10 na ngapi sio aenda kufanya procedure. Manake hujaridhika, hujatosheka na haujiamini. Manake kwa lugha nyingine mimi nasema wewe hujajitambua bado. Anaenda anafanya procedure, anaweka makalio, wengine wanaongeza nyonyo. Sasa mimi nina watoto wanne. Nitakuwa flat tummy? Impossible. Tutakunywa makemiko, tutengeneze kansa, tuue mafigo, tulete shida kwenye maini, tufe. Yaani wewe hivyo ulivyotengenezwa, kama ndoa yako ipo na iliandikwa ipo, ipo. Ni swala la muda kukutana na mtu wako sahihi. Sawa eh? Hao wengine tunajifunziaga tu, wanatupa ukomavu, experience. Ukiingia kwenye serious ndoa, unajua namna gani niende, wapi nilikosea, kwa nini yale mahusiano yaliharibika, yumkini kuna mahali nilikosea, nijifunze next time isitokee kilichotokea. Kwa hiyo maumbile, kuna mdada alipata mchumba, mchumba kabisa wa kufunga ndoa, akamwambia mimi nataka kuja kwenu kujitambulisha. Sasa dada akawa interested, akamrudishia swali, hivi ni kitu gani kimekuvutia kwangu? Akamwambia shepu yako. Na uhalisia yule dada anavaa kigodoro Jumatatu mpaka Jumatatu. Sasa wewe ukishakuwa mke wa mtu na mimi nimependa hivyo visub document, tukiingia ndani itakuwaje? Flat screen, si ndio? Zile document hakuna tena. Kwa kilichonivutia kwako hakipo. Just be you. Kubali kwamba mimi nilivyo nimeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Wengine tumetengenezwa, tumepewa rangi nyeusi, ndo wazazi wetu walivyo, tumerithi. Unaenda kuanza kutafuta sijui wanaita serum, sijui cream gani, sijui wanataka kufanana yule dada. Wapi? Yaani, alafu watoto kituzalia, sawa umemeza na kakidonge umeng'aa kama mrembo pale, mweupe, usiku gizani wewe unaonekana. Watoto wako unaotuletea. Sasa ndo matokeo ya we. Watoto utakaotuzalia, yule kaka alifuata rangi. Watoto watakaokuja Wajaluo weusi ndi, ugomvi unaanza. Kuna mdada ilimuathiri, nakumbuka wakati fulani mpaka amekuja anatafuta msaada. Anamchukia mtoto wake kwa sababu ni mweusi. Anashindwa hadi kumposti, anasema najisikia vibaya, marafiki zangu wananicheka. Mtoto wake sio wa kwangu au wa kupewa, wa kwake. Sasa maumbile ni changamoto. Yaani usipojikubali, kama hujajengwa kiimani, kiroho, mila, desturi, tamaduni, na wewe mwenyewe ukajitambua na ukatambua thamani yako, maumbile yanaweza kukupa changamoto ya afya ya akili kwa sura hiyo. Milioni 10 nao unaenda kuweka tako, kwani usifungue biashara ya duka? Mtaji, usianzishe kakiwanda kako, hata kasaluni kakusuka. Wewe unawaza na mimi nikatengeneze hips fulani fulani. Unakimbilia unaenda kununua kigodoro cha 600,000 sijui na ngapi kinachofanana na mwili wa binadamu. Umfurahishe nani? Mtoto wa baba mkwe. Akimwona dada jicho kavutiwa naye. Akimwona Madam Rufina mrefu anamtaka. Akimwona yule mfupi ana shape anataka aone anafananaje. You can't just be you.
Imani yako, maadili yako uliojengewa na wazazi, ukiyasimamia na ukiwa na hofu ya Mungu, inakusaidia sana kupunguza changamoto za afya ya akili. Yaani kila mtu ana mtu wake, ni muda tu wa kutukutanisha na mahali. So, yani kila siku na ukitaka kujifunza zaidi, kila siku ukiamka sema sijui kitu. Yaani sijui kitu. Inakusaidia sana kujifunza na kuelewa vitu mbalimbali. Lakini kila siku ukiwa na tamaa na kutokuridhika vile ulivyo, unataka nywele ya 300,000. 300,000 sisi ni mshahara wa mtu. Unataka kasuke nywele 100,000, kuna mtu pale anafanya kazi ya ulinzi ndio mshahara wake anaendesha familia. Jikubali. Kuzaliwa kwenye familia maskini sio kosa lako. Ila wewe kubaki kwenye umaskini na kufa maskini, ah, my friend, that is your problem. Mungu kakujalia afya, kakupa akili yenye afya, amekupa uwezo, amekupa maarifa. Ukishindwa kuyatumia, changamoto zitakusomba. Dada, nimekujibu? Swali lingine la mwisho. Ha, mnaendelea kuonyesha mkono. Ehe.
Madam, swali langu ni fupi sana. Umesema one among of the best remedy ama mediation is talking. Kwamba mtu anapokuwa ana tatizo ni heri aongee. Kuna wale ambao most of the time wanakuwa wana hold grudges. Mtu anakuwa anashindwa kuongea, lakini kutokana na viashiria vya vitu ambavyo anakuwa anavifanya, mtu unaweza ukajua ana tatizo, lakini hata ufanyeje, mtu kama yule anakuwa hawezi kuongea. Watu kama hao inakuwaje?
Anaweza kuongea, wewe hujamfanya aongee. Kila mtu ana rafiki au ana mtu anayemwamini. Uongo kweli? Tunaweza kuwa marafiki 10 hapa, wengine tuna kikosi kazi kabisa. Lakini kwenye kile kikosi kazi mlichonacho, yani kuna mtu ana mtu wake. Yani ukipata kaubuyu fulani lazima umpigie fulani, yani hautalala. Yani kuna yule lazima utamwambia. Wapo hawapo? Sasa huyo kama wewe unahisi anakuita rafiki, lakini urafiki wenu sio wa kushibana wa kupeana habari namna hiyo. Mtafute mtu wa tatu ambaye wewe unahisi ana mahusiano ya karibu na huyo mtu. Yule ndo tutamtumia au tutampa mbinu za kumfanya yule afikie huduma. Yaani usimwache kwa sababu unasema, ah, yule haongeagi ndivyo alivyo. Hapana, kila mtu anazungumza na kila mtu ana mtu ambaye anamwamini au ana mtu ambaye anaweza kushare naye habari. Ukipitia yule, au wakati mwingine mimi huwa nawaambia hata wanafunzi darasani, njoo kama mtu asiyejulikana. Niambie Madam Rufina, mimi namuona Bless ana shida na haji darasani siku hizi. Mimi nitatafuta mbinu zangu mwenyewe za kumfikia Bless na kukaa naye mahali kwa wakati ninaojua mimi, na tutazungumza na atafunguka tu. Yaani kwa sababu na taarifa nilipokea jana jioni. Ingekuwa ni mapema ningewaletea testimony ya mwanafunzi niliyetoka naye cheti. Hivi tunavyoongea sasa hivi ni bachelor mwaka wa 3. Alishawahi kutoa testimony yake EATV. Nilimuibua darasani. Unajua mnapoingia darasani yumkini nisiwajue wote. Lakini by sitting tu kuna watu akiwa anakaa katikati anakaa tu katikati. Na kuna watu ndio ile tunarudi identity. Nitakuja kusema kuna dada anasukaga nywele za namna hii, anapenda kukaa mkono huu wa kushoto. Hivi huwa anaitwa nani? Umenielewa? Au nitaingia niseme kuna msichana anafunga shungi, anapenda kukaa upande huu, mweupe, mrefu kidogo. Lazima nyinyi mtakuwa mnamjua. Mtaniambia fulani, naambia she's not in my class. Where is she? Umeelewa? Mara mbili mara tatu nita notice. Alafu nitakapomwona nitamwambia nifuate ofisini. Nitaenda kuzungumza na vipi, sikuoni siku hizi, kulikoni? Una changamoto, mtaanzia hapo. Unajua mimi nakaa na yeye, there tutaenda. Wewe ukiniambia kuna fulani ana changamoto, pengine anapitia kitu fulani, nataki watu wajue si na nini na nini, lakini yuko darasa fulani, nitataka kujua walimu wanaofundisha hilo darasa, nitatumia mbinu zangu mwenyewe kwa wakati wangu mwenyewe. Tutamfikia na tutampata, tutazungumza naye, tutajua jambo linalomtatiza, tutapata suluhu.
KM Online TV.